إنما الأعمال بالنيات.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika hili jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumhimidi Mwenyezi Mungu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, kwa yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku wewe na mimi, yale ambayo wewe umeyaomba kwa Mwenyezi Mungu na yale mengine ambayo hukumuomba Mwenyezi Mungu lakini amekuruzuku vile vile. Na inatosha kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau kama nyinyi mkijaribu kuhesabu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzukuni nyinyi, basi hakuna kipimo wala mizan wala miqyas ya kupima neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe, wallahi hayana bei, hayana thaman zaidi ya wewe kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alhamdulillah ala kulli hal. Jambo la pili ni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal ibada ambayo Waislamu wengi wameghafilika nayo, ibada ambayo kilele chake ni Lailatul Jum'a na siku ya Ijumaa hii. Tumehusiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kukithirisha sana kumsalia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa ni sharafu kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kumsalia, na pili, unapomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia mengi katika matatizo yako, zile ahzan na qalaq na dhiki ambazo unakuwa nazo ndani ya moyo wako, basi alaika bisalatu ala nabii, sala za Bwana Mtume zinaondoa dhiki. Hata yule ambaye ni madiun anadaiwa, bila shaka kila mmoja na lake. Yule ambaye anadaiwa dhiki ya deni imemzonga, basi ukitaka kusaidishiwa na Mwenyezi Mungu kulipa, kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hapo ni wasia ambaye ni khalida, naye ni wasia wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna wasia mzuri na wakubakia fi dunya ila al-akhirah zaidi ya taqwa Allah, ucha Mungu. Na ndio unwani ya saada fi darain, ndio unwani ya furaha na maisha mazuri hapa duniani kabla ya akhira. Lakini la kusikitisha ni kwamba wengi wetu tumeghafilika na ucha Mungu, hatufati amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatukai mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake haya mawili ya kufata amri na kukaa mbali na makatazo ndio asas, ndio misingi ya uchamungu. Lakini ni jambo ambalo linazidi kupungua kwa hali ambayo ulimwengu wa Kiislamu unaokwenda nao. Na ndiyo maneno mashuhuri wa mara nyingi napenda kukumbushia, maneno ambayo yuktabu bimai dhahab, yanaandikwa na wino wa dhahabu, maneno ya mwanachuoni Ibn Rajab Al-Hanbali. Anapenda sana kuyakumbushia haya, ambaye yamefungamana na uchamungu. Anasema innal wa'idhina biha kathir wal 'amilina biha qalil, hakika wenye kuhusia uchamungu ni wengi, lakini wenye kuifanyia kazi uchamungu ni wachache mno. Basi mimi na wewe tujitahidi tuwe katika hao alqalil, wachache wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zakatka imani, ala adullukum ala abwabil khair. Ndugu zangu katika imani, je, niwaelekezeni katika milango ya khair? Hiyo ndio unwan ya khutba ya leo, na unwani hii ni swali ambalo litajibiwa katika khutba hii, na ni swali ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwekea mbele yake sahaba الصحابي الجليل القارئ المحب الثابت إمام العلماء يوم القيامة الصحابي الجليل Muadh ibn Jabal. Huyu Muadh ibn Jabal atakuwa siku ya Kiyama imamu ulama, maulama wote wa ulimwengu watakuwa nyuma yake yeye Muadh bin Jabal, na yule ambaye atakayekuwa karibu na imamu huyu Muadh bin Jabal atakuwa umbali wa ratwa. Ratwa ni umbali wa kurusha jiwe. Imam alulama يوم القيامة. Huyu Muadh bin Jabal ambaye hadithi imefungamana naye, Mtume sallallahu alaihi wasallam yawm min al-ayyam aliapa na kushuhudisha ulimwengu ila qiyam saa kwamba yeye anampenda Muadh bin Jabal. Akamwambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Allahu akbar. Anasema ni al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam khairu khalqillah, anawaambia as-sahabi al-jalil, mwanafunzi wake, wallahi inni la uhibbuka ya Muadh. Ilikuwa mafrudh iwe ni bilaks, opposite yake, Muadh kumwambia Mtume, ya Rasulullah, inni la uhibbuka ya Rasulullah. Lakini hapa Mtume anadhihirisha mapenzi yake kwa huyu sahaba, anaambia ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Huyu mtu la shaka hakuwa ni mtu wa kawaida. Daraja yake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni daraja ya hali ya juu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaapa kwamba mimi nakupenda wewe ya Muadh, usiache kila sala kusema wasia nampa, an taqula Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Muadh, jaa fi sahih al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khudh al-Quran min arba'a, chukueni Qur'ani yenu mukitaka kusikia Qur'an ghadhan tariyan kaannahu nazal, bas khudh min arba'a, chukueni kwa watu wanne: Abdullah ibn Mas'ud wa Ubay ibn Ka'b wa Muadh bin Jabal wa Salim maula Abi Hudhaifa. Hawa wanne ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa shahada kwamba mkitaka Qur'ani basi ichukueni Qur'ani kwa hawa watu wanne, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hawa wanne kwenda kumsomea Qur'ani, shahada kwamba hawa wamebobea, wamefuzu kabisa katika ulumu al-Qur'an na kuifahamu Qur'an na tilawatu al-Qur'an.
Katika wanne hawa akamtaja vile vile Ubay bin Ka'b, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha mtume kwenda kumsomea Qur'an huyo. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab ila akhir aya. Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha mtume aende kumsomea Ubay bin Ka'b. Ubay anasomea Qur'an, anambia ya Rasulullah, Allah amekuamrisha, Allah Mwenyezi Mungu amekuamrisha mimi unisomee? Akamwambia Allah Mwenyezi Mungu ameniamrisha. Fabaka, akalia. Na katika wanne hawa Muadh bin Jabal ni mmoja wao. Hakuna aliyekuwa anajua halali na haram kama Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna wa yubaiduni 'anil nar. Allahu akbar. Muadh anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihtimam na himma alia, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna wa yubaiduni 'anil nar. Faqala sallallahu alayhi wasallam, laqad sa'alta 'an 'azim ya Muadh, wallahi innahu la'azim. Amal yudkhiluni aljanna, alaysa nahnu nusalli liajli aljanna? Hatuswali sisi kwa sababu ya janna, wanasumu liajli janna, wanuzaki liajli janna. Tunafanya amali zote njema kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuingia janna. Na hakuna kufuzu kikweli kweli zaidi ya yule ambaye ataepushwa na moto wa jahannam kisha aingizwe katika aljanna. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna fakad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Biha nudandin baina aljanna wa baina an-nar. Laqad sa'alta an 'azim ya Mu'adh wa innaha layasirun ala man yassara Allahu ilayhi. Na hakika Muadh, umeuliza jambo kubwa, lakini ni jambo lepesi kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwepesia. Na sisi Uislamu umejengwa juu ya uwepesi. Ad-din yusr, dini ni nyepesi. Ukifuata Uislamu inavyotakikana, basi inshallah utaingia janna. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, bashiru wala tunaffiru wayassiru wala tuassiru. Bashiru, wape watu bishara njema, wayassiru, warahisishie watu dini. Hii dini ni nyepesi, usije ukaifanya dini kwa ngumu. Ukiifanya ngumu itakushinda. Mtume anamwambia lakad sa'alta an adhim wa innaha layasirun ala ma yassara Allahu ilayhi. Ikiwa ni rahisi tufanyaje ya Rasulullah? An ta'budu Allah la tushrik bihi shay'a. Babu ya kwanza ya khair, an ta'budu Allah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, al-ibada lillahi wahda wala tushrik bihi shay, wala usije ukamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote. Al-ibada ismun jami likulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Ibada ni jambo limekusanya mengi katika yote anayopenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Na jambo la hatari baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, usije ukaingia katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashirk. Na leo unaona bani Adam bilioni 6 au yazidun yashrikuna billah, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii dhambi ya shirki, ndugu zangu katika imani, ndio dhambi ikiwa mwanadamu atakufa juu ushirikina, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatasamehe. Allah anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Mwenyezi Mungu hatosamehe yule ambaye atakayekufa katika ushirikina. Ashirk, naam. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anakemewa na Mwenyezi Mungu, wa hasha lillah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakad uhiya ilayk wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk ya Muhammad. Eh Muhammad, wewe tumekupatia ufunuo kama walivyotangulia kabla yako wewe. La in ashrakta Lau kama wewe Muhammad utatushirikisha sisi katika jambo moja tu, la yahbatanna amaluk, tutaharibu amali zako zote. Ashirk. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mtume anamwambia Muadh bin Jabal, ta'budu Allah wala tushriku bi shay wa tuqimu as-salah, na kusimamisha sala. Min abwab al-khair ni kusimamisha sala. Sala hii ambayo leo Waislamu wanaipuzia na kuichezea. Awwalu ma yuhasibu al-abd yawm al-qiyamah as-salah. Jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza mja siku ya kiyama ni as-salah. Bal al-ahd alladhi bainana wa bainahum as-salah faman taraka fakad kafara. Ukiacha kuswali umeshakuwa kafiri. Hawa ni wenye kuacha kuswali. Je, wenye kuswali? Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikia ukuba ya wale watu wenye kuswali lakini wanapuuzia sala zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika Lailatul Isra wal Miraj, akakutana na mengi katika matukio. Akakuta watu wanaogelea kwenye damu, wengine wanajipasua na kucha za shaba. Akawapata watu wawili, mmoja amelala chini na mwingine ana jiwe anampasua kichwa aliyolala chini. Hajar anapasua kichwa. Kile kichwa kikipasuka, kikishasambaratika kinarudi tena, anapasua tena. Akamwambia Jibril, man haula, ni kina nani hawa? Akamwambia intaliq, intaliq, twende. Walipomaliza safari yao, akaanza kumfasiria hawa ni kina nani. Wa mahalu shahid, wale wawili, yule aliyekuwa amelala anapasuliwa kichwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa maneno ajibu na Jibril. Akaambia wale wawili unaona ni watu wana amali za watu wa khairi, amali za kuingiza aljanna. Huyu mmoja alikuwa hafidh bi kitabillah fanasiya, alikuwa amehifadhi Qur'ani akasahau. Na huyu mwingine kana yanamu ala salati almaktuba, alikuwa anasali lakini anachelewesha sala zake. Adhabu yake fi alqabri ila qiyam saa ni kwamba anapasuliwa kichwa, kinarudi kinapasuliwa kwa sababu ya kuchezea sala. Unasali unavyotaka wewe, unangoja baada ya iqama sala raka ya mwisho mpaka imama anatoa sala, hujafika msikitini. Sala ni mojawapo katika abwab alkhair. Kisha Mtume akamwambia watuqimu sala watuti zaka, na kutoa zaka, as-sadaqa iwe ni zaka ama ni sadaka, watahujju albayt, na kuhiji kwa yule mwenye uwezo. Kisha Mtume akasema thumma qala ala adulluka ala abwab alkhair, akamwambia Muadh bin Jabal, kijana wangu. Na hii ni dalili ya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh. Muadh ma saal hadha sual, Mtume hakuulizwa na Muadh. Muadh himma yake alimwambia mwanzo, ya Rasulullah akhbirni bi'amali yudkhil aljanna, wa hiya himmatu aliya. Baada ya kujibiwa akaambiwa ni tauhidi na sala na zaka na saum ila akhir. Mtume akatoa ndani ya moyo wake kwa mahaba yake kwa huyu sahaba na kumpenda mwanafunzi wake, akamwambia ya Muadh, ala adulluka ala abwab alkhair, e Muadh, wewe nikueleze milango ya khair. As-sawmu junna, saum ni junna, ni kinga, ni wiqaya, ni ulinzi. Ulinzi wa nini? Kwanza, saum unapofunga wewe, ulinzi wake unakulinda na maasi fi dunia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yada qawla zur wal amala bih wal jahl falaysa lillahi haja. Kwa hiyo saumu yako lazima ikuchunge wewe na maasi. Kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ay taqwa. Saum inakupeleka kwa ucha Mungu. Saum inakuepusha na maasi. Hadha fi dunya. Ama fi al-akhirah wiqayatu an an-nar. As-sawm junna. Mtume anamwambia ya Muadh, saum ni ulinzi, inakulinda wewe na maasi. Na naam, Mustahili, ni jambo haliwezekani wewe umefunga wewe na huku unakwenda kutafuta masala ya zinaa. Haiwezekani umefunga wewe na unaiba, kwa sababu saumu inakulinda wewe, inakupatia shughuri kwa Mwenyezi Mungu anakuona, unakuwa na muraqaba na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na saum la mithla la, hakuna mfano wake saum. Ajiri yake ni adhim mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mlango makhsus fil janna yasaimun, wenye kufunga atakayepita. Man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, abadahu wajhu min an-nar 70 kharifan. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukifunga siku moja, siku ya Jumatatu au Alhamisi au siku yoyote ile, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuepusha na moto wa Jahannam miaka 70. Ukifunga Jumatatu na Alhamisi, ukifunga yawm al-ayam al-bayd, ukifunga saum Daud, ukifunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha kiasi gani na moto wa Jahannam. As-sawmu junna, saum ni junna, na unapokuwa katika saum wallahi moyo wako unafunguka kufanya khairi. Ndio unaona katika mwezi wa Ramadhani unapokuwa kwenye saum unampata mtu anasoma Qur'an mwaka mzima hasomi, lakini katika Ramadhani anasoma tasbihi, tahlil, tahmid, istighfar. Unapokuwa katika saum moyo wako unakuwa umefunguka, kwa sababu ile shuur ya ikhlas na ucha Mungu inapatikana katika saum, na ndio sababu kuu ya mtu kuepuka na maasi. Na yaum alqiyama, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusaidishie kwa wenye kufunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaepusha na moto wa Jahannam. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. As-sawmu junna was-sadaqatu tutfi khati'a kama yutfi'u an-nar al-ma'. Kisha Mtume akamwambia mlango mwingine wa khair ni as-sadaqa tutfi khati'a, sadaka inazima na kufuta madhambi kama vile moto unazimwa na maji. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile balagha aliyokuwa nayo, jawamil kalim, maneno mafupi yenye kufahamika. Angalia mfano, angalia alivyoleta muqarana baina sadaqa wa baina alma. Anasema sadaqa tutfi, inazima khatia, yale madhambi unayofanya kila siku. Ukikithiri katika kumuasi Mwenyezi Mungu, ukishatubia kwa Mwenyezi Mungu, kuwa mwepesi sana kutoa sadaka. Sadaka inakusaidia duniani, inakuzidishia mali yako. Ma naqasa mali min sadaqa, hapa duniani mali yako inazidi. Wa amma fil akhirah, qala sallallahu alayhi wasallam fi sahihain min hadithi Aba Hurairah, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Wa dhakara rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimalu ma tunfiqu yaminu. Mtume anasema siku ya kiyama hiyo, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa jua limeshushwa na Allah umbali wa maili moja, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tadnu ash-shams ala ru'usi al-khalaiq yawma idhin qadru mil, umbali wa maili moja. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. As-sadaqa ta'ti, sadaka inakuja siku ya kiyama inakupatia dhil, kivuli. Allahu akbar. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamjapata ucha Mungu nyinyi mpaka mtoe katika yale mnayopendeni nyinyi. As-sadaqa tutfi ghadab rabbi, sadaka inazuia ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dawi mardhakum bisadaqa, hadithi pamoja na maqal, lakini fiha maana. Dawi mardhakum bisadaqa, tibuni wagonjwa wenu na maradhi yenu kwa kutoa sadaqa. Baba yako mgonjwa haponi, toa sadaqa. Mtoto wako haponi, toa sadaqa. Wewe mwenyewe mgonjwa, toa sadaqa. Na aksas waqia ni nyingi sana, hakuna wakati wa kuelezea. As-sadaqa tutfi ghadab rabbi. Umemuasi Mwenyezi Mungu, tubu ila Allah, toa sadaqa, hata kama ni kidogo, hata kama ni kidogo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqin nar walau bishiqqi tamra, muogopeni Mola wenu japokuwa kutoa kipande cha tende. La'alla yawm alqiyama yazid fi mizani hasanatik. Ndugu zangu, bila alaikum, yule kahaba, yule baghi fi Bani Israil alipoenda katika ile bir ya maji akamwona mbwa yalhath, anatoa ulimi kwa kiu, na yeye mwanamke yule kahaba, nikisema kahaba ni mwanamke alikuwa anafanya kazi ya usharati, anajiuza. Ameenda kwenye kisima, anampata mbwa anasikia kiu, na yeye mwenyewe anasikia kiu. Akaiambia nafsi yake, kama mimi nasikia kiu na huyu mbwa anasikia kiu, wallahi ni haki mimi kumsaidia mbwa. Akachukua kiatu chake akamchotea maji yule mwanamke kahaba, akamnywesha yule mbwa maji. Allah subhanahu wa ta'ala min fawqi sab'a samawat akafurahi, faghafara, Mwenyezi Mungu akamsamehe madhambi yake yote. Hakusema kwamba huyu ni malaya au ni kahaba, lakini kile kitendo chake cha ihsani ila alghairi, kutasaddaq, huyu ni kalb, falaysa bilinsan. Je, ndugu yako mwanadamu ukimpatia maji au msaidie au mpatie sadaka, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakuweka wapi? As-sadaqa tudfi khati'a kama yutfi al-nar. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, was-salatu rajul fi jawfi al-layl. Thumma tala tatajafa junubuhum 'an al-madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'un bima kanu ya'malun. Tatajafa junubuhum 'anil madaji', sifatu almu'minin yaqumun fi jawfi al-layl, fi wasat al-layl, katikati ya usiku unaamka unatawadha na maji baridi, isbaghu alwudu ala almakarih, yad'una rabbahum khawfan yakhafuna min dhunubihim wa tam'an yatma'una min rahmatillah. Anasimama anaogopa akikumbuka dhambi zake za zinaa, za uongo, za kidhib, za ghiba na namima, yakhafu min adhabillah, walakin yarju min rahmatillah. Idha dhakartu rahmatillah wa rahmati wasi'at kulla shay. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a. Allahu ar-Rahim al-Karim. Usikate tamaa na rahma Allah subhanahu wa ta'ala. Qum salli fi al-layl walau birak'atan tatajafa junubuhum anil madaji. Allahu akbar. Wanaachanisha mbavu zao na vitanda, ladha ya kulala, usingizi, mke, starehe. Yaqumun. Hal ta'lam anna nidaa al-layl ahsan min nidaa an-nahar? Hii nidaa ya mchana yuadhin ibnu Adam, ama fi al-layl yuadhin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anakuita usiku, sio mchana unapoitwa na muadhin msikitini, hayya ala salah, hayya ala falah. La, fi al-layl Allah subhanahu wa ta'ala yanzilu ila as-samai ad-dunya fi thuluth al-akhir, kipande cha mwisho cha usiku Allah subhanahu wa ta'ala ila as-samai ad-dunya fayasal, anauliza mustaghfir wako wenye kuomba msamaha, wenye shida, wewe mwenye shida na mimi mwenye dhiki ya mali, ya watoto, ya afya, ya kazi, qum fasalli, simama mwambie ya Rabb, mimi nimesimama sasa hivi ya Rabb kwa ajili yako, nimeacha usingizi wangu, nimemwacha mke wangu, nimeacha starehe zako zote, khalisan liwajhi, hakuna riaan wala sum'an, wahdak fi al-layl. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'un bima kanu ya'malun fi dunya. ماذا كنت تعمل في الدنيا؟ تصلي في الليل وتنفق على الفقراء والمساكين والأيتام. والله الله سبحانه وتعالى hatakuingiza katika moto wa jahannam. Wallahi, dabu salihin ilikuwa ni kisimamo cha watu wema, wanasimama usiku wanasali.
Kanu qalila min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Aina nahnu nanamu ala al-maasi wa nayqadh ala al-maasi? Aina taqwa Allah? Ila mata? Mpaka lini wewe utakuwa muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ya ibn 70, ya ibn 60, ya ibn 50, wa miaka 60 70, ila mata? Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah? Haijafika tu wakati nyinyi na sisi Waislamu kumwogopa Mwenyezi Mungu? Mpaka lini maasi? Hata tadkhulu al-qabr, mpaka unaingia kaburini, mpaka unatangazwa fulani inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aina nahnu? Nahnu muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqna bighaya wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Aina al-ibada? Aina al-muraqaba? Aina salatu al-layl? Aina as-sadaqa? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqim as-salah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.